Shirika hili tayari limefanya kazi kubwa sana ambayo limetuheshimisha sisi kama Wamasai. Tunajisikia tunapofika mahali kwamba sisi wenyewe ndio tunafanya kazi kama hizi, ni heshima kubwa sana. Imekuwa kawaida sana kwamba watu wa kutoka nje, wengine wa kutoka nje ya wilaya, wengine wa kutoka wapi, wanakuja kutusaidia. Fika mahali kwamba sasa na sisi tumejitambua. Fika mahali kwamba sasa na sisi tumejipata. Tunasema tumejipata. Nafika mahali tujipate. Kwa sababu haya yanatuhusu sisi sana. Yanatuhusu kama jamii, yanatuhusu kama ndugu. Nimekuwa nikiimba sana wimbo fulani nyumbani kwangu, nikiwaambia watoto wangu kwamba mafanikio, nafundisha nini maana ya mafanikio. Moja ya mafanikio ambayo nimependa sana kusema hii ndio tunashika kwamba ndio mafanikio yetu, na natamani kwamba hiyo ndio mafanikio au definition ya Wamasai wote kwamba ndio mafanikio. Ni hivi, kama itafika siku moja nitageuka nyuma hivi nione watu 20 waliosimama kwa sababu yangu. Kama nitakuwa na magari 100 nitaendesha moja tu. Kama nitapewa kuwa na nyumba 100 kwenye mji wa Arusha au mahali popote Tanzania, nitaishi moja tu. Tena mbaya zaidi rumu moja tu. Kwa hiyo hizo zingine za nini? Zinanisaidia nini? Mungu awabariki watu wanaotoka mbali kama rafiki zetu wachungaji, watumishi wa Mungu hawa. Wanatoka mbali, wanakuja kutuona, wanatumia muda mrefu na wengine wanatufia kama tulivyosikia yule. Nagusa mioyo sana kwamba watu wanajitoa kwa ajili yetu kiasi hicho. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema vijana wetu hawa ambao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewafundisha, imewasomesha kwenda nje na kusoma ndani ya Tanzania, wao ni kama vijana wanaoishi katika kijiji kenye njaa sana. Kijiji kikaamua kwamba hiyo chakula kidogo kilichopo wapewe wao wale. Alafu ili waweze kwenda kijiji cha mbali wakachukue chakula kwa ajili ya wale wengine. Akasema sasa wale vijana waliosomeshwa, tuliotumia resources kidogo tulionayo tukawasomesha, wakaenda wakapotea, wasirudi, tuwaiteje? Nafikiri wakati huo ndio mara ya kwanza mimi nimesikia tutawaita wahaini. Si ndio? Nilisikia neno uhaini kwa mara ya kwanza wakati huo. Anasema hawa jamaa tutawaita wahaini. Na naita moyo wa wasomi wa Tanzania, moyo wa wasomi wa Wamasai, kwamba mwakumbuke ndugu zenu kwamba ninyi mmekula chakula kidogo tu kilichokuwepo kijijini. Sasa mkiondoka mkasoma, leo hii MOAP imewasomesha ninyi wote mliokuja mashahidi, na humkini asilimia 90 ni hapa hapa Monduli. Hivi je, mkisoma mkaondoka kabisa, msiwakumbuke wengine? Tuwaite kina nani? Ninyi tuwape jina gani? Jamani ndugu zangu, sisi tunawahitaji kwa leo kwa sababu tumekosa elimu. Tukubali. Asilimia kubwa ndugu zetu hawajapata elimu na hivyo hawaelewi, na hivyo ni vipofu. Sasa ukitembea na kipofu ukaona shimo anataka kuingia, usimkamate ukamtoa pale. Mkurugenzi, najua kabisa kuendesha shirika ni kazi ngumu kweli, na ngumu kwa sababu kuna resource gap ya resources kubwa. Kwa hiyo kila mara unateseka, wakati mwingine unatumia resources zako binafsi ili watu waweze kupata hizo, ili watu waweze kupata elimu kama wale waliokuja kusimama hapa. Niseme kabisa kwamba shirika la MOAP ni shirika moja kati ya mashirika ambayo ni mfano, ni mfano ambayo tutatamani kuiga. Ni mfano kwa sababu moja, mzee ni mtu wa hapa hapa na anaona ndugu zake hapa hapa. Kuna neno kwenye Biblia, Yesu anaongea na Petro, anamwambia Petro, najua kwamba shetani atawarusha huko na huko na huko, na ninyi mtakuwa na dhiki, ila nimekuombea wewe, nawe ukisha kuongoka uwakumbuke ndugu zako. Mimi nafikiri hii ni mwito mkubwa si kwetu sisi wote. Wale wachache ambao Mungu ametupa neema ya kwenda shule, ndio hawa ambao Yesu ametuombea, ndio sisi ambao Yesu ametuombea. Sema nimekuombea wewe, na ukisha kuongoka uwakumbuke ndugu zako. Mkurugenzi, kwa nafasi yangu na mimi kama mkurugenzi, Niko pamoja na wewe kama mchungaji alivyosema. Wewe niite mahali popote. Leo nimeshangaa, wewe sio mtu wa vitu vidogo. Sikutegemea mkubwa wangu kwamba hivi vyote unafanya hivi. Nimeona kwa kweli kazi kubwa, na kwa shule yetu nitaomba tusupport viatu. Nitajaribu kabisa kusisitiza wazazi na pamoja na wale ambao wanatusaidia ili viatu vile tuweze, kwa sababu ndio namna tu ya kuendeleza viwanda hivi vidogo tukisaidiana sisi wenyewe. Kwa hiyo ninaomba sana leo hii nitaondoka na sample. Hiyo sample tutaenda naye mama, utampa, tutapeleka, tuna duka la shule. Ile duka litaendelea kudisplay viatu vyako. Asante sana.
Mimi kwa nafasi yangu ni katibu tawala wilaya Monduli na kwa majina naitwa Muhsini Kasim. Lakini kwanza nianze kwa kuwapongeza shirika hili la Monduli Juu Orphan Project. Maana nilikuwa nanong'ona na mkurugenzi akasema miaka 20 si michache. Ni umri wa kijana, kijana mkubwa ambaye anatakiwa hata anaweza akawa na familia yake pia. Najua mmepita katika milima na mabonde, zipo changamoto ambazo mmeweza kupitia, lakini mpaka leo mmeweza kusimama, si jambo dogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa dhati kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuweza pamoja na kujipongeza kwa miaka 20, lakini kwa kuweza kushika mkono jamii hii ambayo mmeongoza. Naomba tuwapigie makofi sana. Taarifa ile ambayo mmezungumza kwa kifupi ulisummarize, mkurugenzi, inazungumzia namna gani mnavyoshirikiana katika jamii hii kuweza kuisaidia. Mmefanya mambo mengi, tumeelezewa upande wa elimu mlivyofanya kazi kwa upande wa elimu, lakini upande vile vile wa kijamii. Tumeona watoto hawa, tumeambiwa taarifa kwamba watoto zaidi ya 100 nafikiri na 38 wanahudumiwa hapa. Na hili si jambo dogo, kwa sababu haya mnaoyafanya si tu kwamba mnafanya kuwasaidia jamii, lakini viongozi wa dini ni shahidi, mashahidi. Mnafanya mambo makubwa ya kidini na hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao tunaamini Mungu, mna malipo. Kwa sababu hawa jamii hii, maanake kama ingekuwa si mkono wenu, sijui hawa wangekuwa wapi kwa siku ya leo. Lakini kama nilivyosema, sisi upande wa serikali hatuwezi kufanya mambo haya peke yetu, lazima tushirikiane na taasisi za kidini na hizi taasisi zisizo za kiserikali. Na ndio maana umeona hapa pia tumekuja na mkuu wa idara hiyo, na mkuu wa wilaya pia ni mlezi. Tunazo taasisi nyingi zipo ndani ya wilaya Monduli, lakini niseme wazi kabisa taasisi hii ya MOP inafanya kazi nzuri katika wilaya yetu Monduli sana. Wakati mwingine hizi taasisi unaweza ukawa unapata taarifa tu kwenye makaratasi, lakini ukienda sasa kutembelea na kuona kile kinachofanyika kwa macho yako, utakubali kwamba kazi inayofanyika hapa ni kazi kubwa. Tulikuja asubuhi, lakini kwa bahati nzuri pia tukiwa na mgeni rasmi tuliweza kutembelea kuona shughuli zinazofanyika, lakini pia na majengo ambayo mmejenga. Kwa kweli kazi mnayofanya ni kazi nzuri, ni kazi kubwa, na sisi kama serikali tunaahidi kuendelea kuunga mkono.
Hili siku ya leo ni kama ndoto. Mwaka ule wa 2003 uliosema tulipoanza kuongea ongea, nadhani hatukuweza kuota ndoto hii ya leo, bali tuliona tu kwamba angalau tukiweza kuwasaidia watoto wachache wafaulu kwenda shuleni, wasibaki kuchunga chunga tu huko mabugani na wasiwe na matumaini ya maisha ya baadaye. Yani kuona sasa hao watu wote tulisema wangapi? 380 ambao wamepata msaada kama ndugu yetu hapa Godlove ambaye tangu darasa la kwanza mpaka sasa hivi ni mtumishi wa jamii, na wapo watumishi wa serikali wengi ambao wamepitia katika mpango huu. Ni jambo la ajabu, na mahali ilipoanzia hasa ni kama alivyogusia ndugu yangu Thomas hapa, ni mzee Meya. Ndiye yeye, na sijui alikuwa na roho gani, ambapo alimwona mzungu huyu akamwambia kwamba huyu ni wa familia yetu. Na nakumbuka kabisa, yani sitaweza kusahau siku ile ambapo mzee huyu Alituketisha pamoja na ndugu hapa na wengine ndugu, na akawaambia watoto wake kwamba huyu, yani huyu ni kaka yenu, na kila wakati nani muangalie kama kaka yenu, mfanyie kama kaka yenu, na kweli wamefanya. Tumekuwa ndugu kabisa wa karibu, na hasa nakumbuka nilimuuliza huyu mzee, kwa nini unatufanyia hayo? Sema mimi nimetambua kwamba wewe ni mtu wa Mungu na tukishirikiana vizuri itakuwa baraka kwa jamii yetu. Na wakati ule hatukuwa na mawazo ya kitu kama MOP, hakuna, lakini hayo yamezaliwa katika ushirikiano huu na katika familia hii. Na ni lazima niseme ya kwamba si kwa sababu ya ufadhili na uwezo wetu mkubwa, mimi na mama, sisi ni wamishonari tu ambayo tuna posho ndogo, lakini ombi letu sasa mimi na mama ni kwamba nchi yetu ya Tanzania imeshaendelea kwa sehemu kubwa. Tunasema tunaingia katika uchumi wa kati. Kama tunaingia katika uchumi wa kati, hebu tukumbuke wanaohitaji msaada wetu hapa hapa nchini pia. Maana tumetambua ya kwamba huko kwetu Ulaya hata kule maisha ni magumu zaidi leo kuliko ilivyokuwa miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo na tuna uwezo, inayohitajika tu ni moyo. Na mimi ningependa nimalizie kwa kukumbusha neno moja kutoka Biblia ambayo ilinijia nilipo tafakari siku ya leo, ambapo Yesu anaongea na watu kuhusu nani tutakavyohukumiwa siku moja. Mathayo 25 mstari wa 40, sitasoma yote kwa sababu tungeweza kusoma mistari mengi. Anaeleza habari za Mungu kuwagawa watu.